Ziara ya meya wa manispaa Kinondoni jijini Dar es Salaam na ugeni kutoka jiji la Hamburg nchini Ujerumani ambao wamefadhili mradi wa kuchakata taka wa Mabwepande inaanzia katika soko la Tandale, na hapa wanakutana na mrundikano mkubwa wa taka. Kisha msafara unaelekea katika mradi wa kuchakata taka hizo na kuzifanya kuwa mbolea, mradi uliopo eneo la Mabwepande jijini Dar es Salaam, ambapo meya wa manispaa Kinondoni Benjamin Sitta amesema mradi huo unaenda kupunguza tatizo la mrundikano wa taka jijini Dar es Salaam.
Mradi muhimu sana na mradi ambao kwa kweli tumekuwa wakali na kupigania sana mradi kwa sababu tunajua tutaanza kidogo kidogo, lakini baadaye itakuwa ni suluhisho kubwa sana kwa tatizo letu la takataka. Kama tulivyosema, ni muhimu sana kubadilisha takataka, kuiongezea thamani ili takataka kule mtaani iweze kwisha. Kwa hiyo tutakapoanza hapa vizuri, manake itafika mahala sasa tutakuwa tunalipa watu kwa tani au kwa kilo au kwa chochote kile. Watu watakuwa wanatafuta zile takataka mtaani, wanaleta wenyewe. Kwa hiyo tutaongeza ajira, tutatoa bidhaa, lakini vile vile tutapunguza takataka zilizoko mtaani.
Kwa upande wake, gavana wa jimbo la Hamburg nchini Ujerumani, Dr. Annette Tabara amesema amefurahishwa na maendeleo ya mradi huo na jiji hilo litaendeleza ushirikiano wake na Tanzania.
It's part of our sister cityship that the city of Hamburg is financing the plant that will be here. And we're very happy to see how much effort has been put into this plant.
Hili ni eneo la Mabwepande ambapo kiwanda cha kuchakata taka kinajengwa. Kiwanda hiki kitakapokamilika kitaenda kutatua tatizo la mrundikano wa taka katika wilaya ya Kinondoni na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mabwepande, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ni mimi Zauja Swaleh wa TBC.